Pangisha wahuni. Nimetoka kulia na swala la usafi, nikamhamisha Mariamu. Kama huyu Lili huyu hafanyi usafi, zamu ya chooni hayumo. Kila siku anatafutwa na watu wa taka, si watu wa ulinzi shirikishi. Ni mwenyewe kodi yangu hajanilipa miezi mitatu, nyumbani haonekani, anaingia usiku, sijui anatoka asubuhi. Nikimpigia simu hapatikani, na akapatikana hapokei, message hanijibu. Yaani Lili nitampa notice ndani kwangu atahama, nimechoka. Yaani nazeeka kabla ya wakati wangu, kisa wapangaji. Yaani kujenga nyumba nimekuwa kama chizi inanieleleza. Hivi ni mpangaji gani jamani kweli? Yaani huyu mtoto sijui nimfanye nini. Huyu Lili nitamhamisha kama nilivyomhamisha Mariamu. Yaani hapa nyumbani kwangu atahama. Watu wataka wanamdai. Ulinzi shirikishi wanamdai. Hashiriki chochote kwenye jamii yake. Yaani na kazi tu mwenye nyumba mimi kuonekana mbaya. Kisa mpangaji wangu huyu mmoja anahama. Mtoto hajulikani anarudi saa ngapi? Anatoka sijui hata usingizi analalaga yule kweli. Kiutwa kiguu na njia. Yaani sasa leo akija sifumbi macho. Lazima nimpe notes ahame anilipe kwanza. Hapa atanilipa kwanza hela zangu. Miezi mitatu nao kumwachia mtu kipengele. Atanilipa hela zangu maana nishachoka. Kodi miezi mitatu.
Oya Maza vipi? Eh? Nakuja hapo nasikia unaongea ongea Maza maneno mengi nini? Wasikuelewi Maza. Eh?
Usielewe kitu gani? Sina kudai kodi wewe.
Unadai kodi gani Maza wewe maneno mengi eh? Kelele nyingi.
Kwanza hilo vazi unaingia kwenye nyumba gani?
Hiyo hiyo Maza, kwani wewe kipindi unanipangisha ise ulikuwa hujui au?
Ungekuja hivi nisingekupangisha. Sipangishi wahuni ndani kwangu.
Ah, ise Maza hebu sogea.
Lili sipangishi wahuni ndani kwangu.
Maza sogea nipite ise mazangu. Ah, sogea nipite ise niingie kwanza ndani nikapumzike. Kwanza hapa ni yaani Maza tulia, Maza tulia.
Ukapumzika kwenye nyumba gani? Hapa ndani uingie. Wewe, naomba unipe kodi.
Tulia Maza.
Taka unatafuta. Mjumbe anakutafuta. Kodi yangu ya nyumba hujalipa.
Wewe Maza.
Nikipiga simu upokee, message hujibu.
Kwani Maza sijakulipa kodi?
Au ingi. Na nguo hiyo ndani kwako.
Maza Maza sogea ise. Yaani sogea kwanza hapa nikalale Maza.
Wewe.
Kwanza hapa sielewi.
Kwenye nyumba gani? Hapa kwenda kupumzika.
Hebu mama, hebu Maza.
Ah, subiri kwanza.
Hebu Maza, hebu Maza tuheshimiane.
Unanipa hela yangu unipi?
Sina hela Maza nishakulipa.
Kwanza unatafutwa na mjumbe.
Sielewi kwanza mjumbe ndio. Hebu nenda kwanza kamuite huyo mjumbe hapa kwanza simuelewi.
Cha pili, taka. Mimi kwenye nyumba yangu sitaki wahuni, sitaki watu wahuni.
Yaani ndio nishakwambia Maza.
Hebu cheki ulivyovaa. Unaingia tena nyumba zako kama hizi.
Eh, vipi kwani Maza?
Kumbe ndio unavyovaaga hivi.
Eh? Sasa mama mbona uelewi hiyo? Ndio mikato yangu Maza yangu.
Kweli nimepangisha wahuni.
Hebu sogea Maza tukapumzike saa hizi bwana.
Nasema hivi nimepangisha wahuni. Yaani hapa ndani uingili, nataka hela zangu.
Maza, Maza mimi unajua sikusomi.
Kama wewe ni muuni wa sasa hivi, mimi ndio muuni wa zamani. Ndani huingii.
Maza ise sogea ni.
Lili nataka hela zangu.
Ah, nenda kwa huyo mjumbe kwanza hapa Maza.
Lili nataka hela.
Aje kwanza Muite kwanza huyo mjumbe aje hapa nimsomeshe harakati ya elewi.
Niende kwa mjumbe.
Yaani ndio hivyo. Sogea kwanza nipumzike mama, kichwa kinawaka sasa hivi.
Umsomeshe mjumbe harakati aelewe.
Ndio. Yaani Maza sogea kabisa nipumzike Maza.
Not.
Yaani Maza lete hiyo nox hapo na huo mjumbe mwenyewe niwasomeshe wote mimi nikapumzike saa hizi sielewi.
Nasema not.
Eh? Toka hapa hapa kwangu vitu Maza si vipo ndani.
Ukapumzike nyumba ipi sasa?
Hauelewi.
Kodi yangu ni.
Kodi gani? Jana nishakupa.
Na wewe ndio unifanyia harakati ya kunipa kodi.
Harakati ni Maza hela nishakupa.
Kumbe unataka sisi tufanye harakati.
Hela sijakupa. Au unataka miezi mingapi? Mimi sita sina. Nishakutia hiyo miwili hapo, tulia kwanza. Nimechoka kwanza hapa nataka nikapumzike, yani sijalala. Hem, tulia kwanza Maza pembeni niingie nikapumzike.
Uingie kwenye nyumba gani?
Hiyo hiyo.
Yaani nimlete mjumbe wewe umsomeshe.
Yeye mlete hapa mjumbe kwanza nimpe maelekezo.
Shule gani? Shule gani ambayo unamsomesha mjumbe mpaka mtu amekuwa mjumbe?
We nipe kwanza mjumbe muite na wewe mwenyewe mkae hapa niwaelekeze maelekezo. Nishakupa hela miezi miwili, unataka tena miezi mitatu Maza? Sina hiyo hela.
Nilisema kodi miezi 6.
Sina hiyo hela Maza. Tulia kwanza na hiyo miwili, habari nyingine baadaye. Tulia kwanza.
Lili uingie ndani kwangu.
Maza sogea, Maza sogea, Maza sogea niingie, Maza sogea.
Ndani kwangu huingii, nataka hela yangu.
Maza naona unaleta kelele mimi.
Nitaenda kumwita mjumbe, nitakupigia mbiu ya majirani.
Maza mimi ndo namtaka huyo mjumbe. Mimi sielewi mwana, wewe ndo napenda wewe kelele ndo naitaka kwanza hapa nije ni wewe muite mjumbe njoo naye kwanza hapa. Sielewi. Umesema? Yaani wewe mlete kwanza mjumbe hapa niwasomeshe wawili kwanza niwape harakati kwamba mimi kodi nishalipa miezi miwili inatosha. Hiyo miezi sita mwanangu hapa da.
Yaani wewe achana na masuala ya kodi. Ukilipa kodi sio kama ndio umemaliza. Kuna zamu ya chooni, kuna mambo ya usafi, kuna mambo ya taka, kuna mambo ya ulinzi shirikishi, kuna mambo ya jamii iliyokuzunguka na majirani zako.
Ah, Maza unanipigia kelele.
Kipi ulichokifanya?
Yaani Maza unaniambia mimi saizi ni deki chooni sema zangu. Eh? Ah, sio kweli Maza.
Unaoga wapi mpaka usiki chooni?
Ah, wewe sogea Maza nikapumzike sasa hivi.
Yaani zamu ya usafi toka umeingia nyumba hii umefanya siku moja tu. Mtoto wa kike kama wewe, angalia mavazi yako ulovaa.
Asa maza kwani hapo kwani saizi hapo maza hapo kwani sijapendeza?
Saa hizi jua kali ndio unarudi.
Ndo harakati za kwetu huko. Kwa hiyo uelewi maza yangu na wewe kelele nyingi.
Harakati.
Eh, maza.
Naomba ila usafi.
Yaani nini sasa hiyo hela sisha
Si una harakati? Nimpe mtu wa usafi afanye usafi. Wenzako wanafanya usafi, wanapiga deki, wewe unaingia tu na miguu unaingia chooni, mapombe kunanuka ovyo ovyo.
usafi au madogo si wako usifanye usafi na wewe maza unawaelewa.
Unawalipa shilingi ngapi?
Ah, wao wafanye, mimi nitajuana nao.
Ndani kwangu leo uingie.
Maza sogea, mimi niingie ndani.
Nasema ndani kwangu huingii.
Maza sogea.
Kwanza unatafutwa na mambo ya ulinzi shirikishi.
Ah, au nishamalizana nao maza. Shatia mwezi mmoja. Mwezi mmoja tena wanataka nini?
Uachie mwezi mmoja.
Ndio.
Yaani ulinzi shirikishi uachie mwezi mmoja.
Ndio.
He, twende kanipe risiti yako.
Ah, maza hayo mambo mengine basi hivi nimeshachoka, nataka nipumzike mazangu.
Nakwambia sasa kubishana na wewe. Nyumba yangu sio ya watu wahuni, na ukiendelea kuvaa mvao huu utahama.
Ah, maza mambo mengine.
Hivi si ulimkuta Mariamu hapa?
Hapa si yangu. Hapa si ndio yeye Mariam Sami nini siwezi kusepa hapa wala nini.
Ashaondoka. Aha, kama unapapenda hapa, lipa mambo ya usafi, lipa ulinzi shirikishi, lipa mambo ya taka, usafi kwa mazingira.
Sina hela, sina hela maza. Maza sina hela. Maza sina hela. Eh.
Nyumba nimepangisha nilikuwa sijajua. Napiga kelele na kina Tembo. Kumbe nina chizi nimemweka ndani.
Yaani maza usiseme chizi. Hapa habari ya chizi hamna. Mimi ni mpangaji. Kwa hiyo nisogee kwanza nikapumzike, sielewi. Sijalala mwenyewe unaelewa harakati. Kwanza naona kelele nyingi nini. Nikapumzike kwanza.
Kelele nyingi.
Eh, alafu kama vipi muite mjumbe mwenyewe nimsomeshe tu harakati hapa naelewa.
Yaani umsomeshe mjumbe kwenye nyumba yangu.
Ndio.
Hey! Hey! Kumbe mimi hapa ndani nimepangisha wahuni, nilikuwa sijajua. Ndio maana kiza kiza.
Maza tulia kwanza, relax kwanza ndani nipumzike kwanza. Alafu sitaki kelele wala nini.
Nyumbani kwangu nimepangisha mwizi. Hapa nisipoenda kwa mjumbe itanichwea. Yaani ataondoka na mjumbe. Anasema eti mazangu, yani kupe harakati, mazami nitakusomesha mimi. Anisomeshe huyu. Yaani kumbe mtoto ndo kumwambia eti Mungu. Nimejua kupangisha safari hii. Nikavalia bora. Hapa niende kwa mjumbe nikamwambie mpangaji wangu anasema eti atanisomesha, akusomeshe na wewe, akupe harakati. Hawezi kufanya usafi wala kupiga deki. Na watu wa ulinzi shirikishi amewatia mmoja. Bado ngoja niende kwa mjumbe. Yaani mimi peke yangu siwezi kuelewa. Yaani nataka mjumbe aje hapa anisaidie, amtoe huyu mtoto hapa nyumbani kwangu. Sihitaji mpangaji muhuni wa design hii. Ndio maana anatoka asubuhi, anarudi usiku. Anatoka usiku, anarudi usiku. Sasa sijajua anafanya kazi gani, na walisema mtu ukipangisha lazima ujue mtu anafanya kazi gani. Sasa huyu lini mimi anafanya kazi gani? Leo anakuja eti kirahisi rahisi ananiambia eti atanisomesha. Sijui nimwite mjumbe harakati. Kwanza niende kwa mjumbe huko ndio nitajua kama kuna harakati au kuna kuingia darasani. Umri huu yaani mimi nikasomeshwe tena niingie darasani, na maana amenidharau kiasi gani? Ananiambia kabisa eti mimi anisomeshe, anipe harakati. Mtoto mdogo kama huyu anipe harakati mimi? Aniingize darasani tena umri huu kwenye nyumba yangu. Simu hapokei, kodi yangu hajanipa, usafi hafanyi. Alafu anasema anisomeshe, eti harakati, anipa maneno mimi ya kiuni, harakati, harakati, mimi ni harakati mimi. Usiseme mtoto wangu kumzaa mwenyewe. Namhamisha. Yaani nasema lini utahama? Yaani humu ndani lazima uhame. Yaani utaondoka. Hakuna cha harakati, hakuna cha darasa. Ngoja niende kwa mjumbe. Utakuja kuona.